Tujitoleeni pamoja kuchangia redio Nuri yenye muongozo sawia na kuelimisha dini.
Imani yetu njema na kuipenda moyoni, kwa taarifa njema sifa tuichangie,
na tusiiwache nyuma na mikono tuipeni, munshiduna Islama tusiachie.
Tujitoleeni pamoja kuchangia redio Nuri yenye muongozo sawia na kuelimisha dini.
Ya habari za umma asubuhi na jioni, mawaidha Qur'ana tuisikie.
Hata nazo siha njema tuiweke akilini, ladha njema raha sana tusaidie.
Tujitoleeni pamoja kuchangia redio Nuri yenye muongozo sawia na kuelimisha dini.
Na sisi tunashikana kwa pamoja ikhiwani, munshiduna njema namna mutusikie. Hizi ni zetu heshima, twafahamika nchini, toa chema na heshima akutetee.
Tujitoleeni pamoja kuchangia Redio Nuru tupate visa vya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kisa cha Bilali kuwa mfungwa na kuachwa huru, nacho kisa cha Nabii Musa na Firauni jinsi alivyokufuru, kupata nazo fursa za mawaidha pamoja na kusikiliza Qur'ani ndani ya Redio Nuru. Allahumma ihfadh hadhihi idha'atana wadawimuha a'waman a'waman dawama. Amin ya rabbal alamin.
Tujitoleeni pamoja kuchangia Redio Nuri.
Muumba mume na wake, wallahi ni wapweke, sote twakutegemea.
Baada ya sifa hizi za kumsifu Mwenyezi, sasa nenda kwa kipenzi Muhammad Hashimia.
Sala zako rehema zende kwa wetu Hashima, Muhammad muadhama mkubwa wa manabii.
Sasa nasonga kwa hamu kusalimia kaumu jamii Waislamu nyote mliohudhuria.
Assalamu alaikum jamii Waislamu, lengo na lenu jukumu wajibu kuitikia.
Jamani, kukaribisha wageni, karibu.
Furahia.
Kae na kutulia, mazuri kutuambia, ya heri kutuambia, tuzidi kufanikiwa.
Karibu mgeni wetu tena kiongozi wetu, pandani na sisi petu huko ulikotokea.
Tamasha lipo nyumbani, karibu wetu mgeni, tuiendeleze dini, mbele izidi sogea.
Lengo na makusudio la utenzi tusomao, tamasha letu la leo liweze kuendelea.
Leo ni siku adhimu, kukutana na kaumu, kuwaeleza kwa hamu tuliyoyakusudia.
Leo tupo ukumbini tena chake ya Gombani, kuiendeleza dini mbele zisogea.
Lengo ni kusajisha Islamu kwa hakika, An-Nur kusifika duniani kote pia.
Redio Nuru Kioo yafundisha kila leo, vipindi kwenye redio nadhani mwavisikia.
Kwa kuzikuza juhudi, kuna na zile nashidi, sira pia tauhidi, nadhani mwazisikia.
Kuna zile tungo njema saa tatu na mapema, zawaniwa kwa heshima bila hata kukosea.
Kuna chengine mahiri, kipindi kilo kizuri, ni mila na desturi na vingi vyengine pia.
Ipe kipaumbele redio ifike mbele na isiishie pale kwa baadhi kutambua.
Tuiungeni jamani, kwa hali pia kwa mali, Islamu ikhwani, jamii ya Islamu ikhwani, jamii ya waumini.
Redio inawezesha vipindi inafikisha watu kuwaelimisha, mazuri kuwapatia.
Kuna na mengi mazuri, sieshi kuyakariri, muda kuna na mengi mazuri, sieshi kuyakariri, muda ushakuwa mbali, nyuma umetuachia.
Nakuja na shukurani za viongozi makini, An-Nuru visiwani wanavyoisimamia.
Twawashukuru sihaba kwa makubwa mlobeba, ya dini ya Roma, ya dini ya Roma kubwa kwetu kutufikishia.
Sasa naipanda ngazi kuwataja viongozi, redio anayoenzi vipindi kuendelea.
Watangazaji wazuri katika redio Nuri, hapa tutawakariri muweze kuwatambua.
Ninapenda nyanyukeni nikiwataja moyoni, wawajue waumini wa Pemba Islamia.
Yapanga mitambo, Adamu fundi mitambo, sogea na kungojea.
Tuseme sauti pana kwa vipindi vya vijana, Binjaduri mwamuona juhudi anazotoa.
Fuata mashuhuri kijana alongangari, kwa ili yuko vizuri redio kutangazia.
Natamka kwa hakika asubuhi ikifika, Akbar kulhaka watu wafikishia.
Mwenyekiti timamu ni baba wa arwamu, twakusubiri kwa hamu redio kuichangia.
Kuna ukti mahiri tena ana mashuhuri, kajitolea kwa hali redio kusimamia.
Hapa nina mkariri ni Darene Maomari, kwa ili hayuko mbali redio kuichangia.
Sifa za utangazaji ukweli twataraji, kwani sote twahitaji taifa kulinyanyua.
Fuata changamoto zinazotia uzito, Langu kuambia, mimi naitwa Rukia, Wambani natokea.
Na mimi nije kwari msomi niliye mahiri, jina Mariamu Ali, bye bye naambia.
Twaaga goodbye, pindi panapo uhai, mwakani tunapowahi, Rabi akitujalia.
Hadha, assalamu alaikum.
Lakini pia 92.9 kisiwani Pemba zinapatikana hapa. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kujitokeza kwa wingi. Nafikiri kwamba kwa vitabu vilivyokuja ni imani yangu kwamba mtavimaliza, ndio ni imani yangu kwamba mtavimaliza kuvinunua vitabu vya kadi. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, ni miongoni mwa mchango, ni miongoni mwa kuchangia kituo chetu cha redio kiweze kusonga mbele, ndio. Kwa hiyo inshallah anayetaka kununua kadi kwa bei ya jumla, lakini pia kwa bei ya rejareja, aonane na shekhe wetu. Simama kidogo. Aonane na shekhe wetu huyo hapa, alafu baadaye mtafanya na mauzo, sawa? Kwa hiyo wakati hayo yakijiri, inshallah nilisema tunamtambulisha Adam Rajab Juma, atakuja mbele kuja kutoa salamu na nyinyi mpate nafasi ya kuweza kumsikia inshallah.
Salamu alaikum. Sauti tumezoea vipaza sauti, kwa hiyo kwa kuzungumza hivi hivi kidogo inakuwa ni ndogo, alafu inakuwa mtihani. Mimi naitwa Adam Rajab Juma. Adam Rajab Juma, babake Mwajuma, ARJ. Kwa hiyo vizuri zaidi tunawashukuru kwa kuja, kiukweli tumefurahika. Tumefurahika sana kwa sababu mmekuja katika hali ya kwamba tulikuwa tunatarajia hivyo.
Shehe kidogo mfupi kidogo, kwa hiyo nataka upande juu wadau.
Haya. Asanteni. Tabidi nianze tena. Asalamu alaikum. Mimi naitwa Adam Rajab Juma ARJ, babake Mwajuma ndio mimi. Bila shaka wengi mlikuwa mnafikiria pengine ni baba mkubwa hivi, lakini ni kijana mdogo tu na pacha wangu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja na tumeridhika. Tumeridhika na tumeona kwamba kweli Pemba tuna wasikilizaji ambao wanaipenda redio na wanaijali. Kwa hiyo kutokana na hili na sisi linatupa majibu ya kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunafanya kitu kizuri kwa ajili ya wasikilizaji wa Pemba kuendelea kusikiliza redio na kunufaika na vile vyote ambavyo vinahitajika kusikika masikioni mwenu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na mwenzetu alisema kwamba pana postkadi pale, kwa hiyo tunaweza baadaye tukanunua, lakini kuna CD za nashidi zinapatikana kwa shilingi 2000 tu. Kwa hiyo mnaweza kuja katika meza ile pia mkanunua, na tuendelee kuisupport Nuru FM Radio. Nawashukuru sana inshallah.
Inshallah nafikiri tumemuona. Nafikiri kile ambacho anakisababisha kuweza kufana pia katika Radio Nur, nafikiri kwamba kinashabihiana na namna ambavyo anaonekana, ndio. Kwa hiyo inshallah dua. Wa pili ni Akbar Salum. Huyu ni mtangazaji, nafikiri kwamba tunamsikia baadhi, licha kwamba wengine wanamjua, lakini nafikiri kwamba wengine wanamsikia, ndio. Kwa hiyo kupitia ghafla hii ya leo, mashallah, imekuwa kama kheri kwetu, tunapata nafasi pia ya kuweza kuwaona baadhi. Kwa hiyo inshallah Akbar Salum, njoo mbele, ujitoe salamu zako ili wadau nao waweze kukuona inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Akbar Salim kama mlivyofahamishwa, ni mtangazaji wa Radio Alnoor FM. Lakini pia nawashukuru kwamba tulikuwa na matayarisho ya tamasha letu na tulikuwa tunapiga promo, tulikuwa tunalitangaza wakati tupo Unguja kule sana sana sana, lakini pia tunawashukuru kwa kuweza kujitokeza kwa wingi sana. Tunawashukuru sana sana sana. Allah alipe kila la kheri, na kama tulivyokuja salama usalimini, basi turudi nyumbani salama usalimini. Mimi sina mengi, naitwa Akbar, karibuni sana.
Nafikiri sauti yake inasikika na kile ambacho kinasikika katika radio, nafikiri hatudanganyi. Kupitia yeye ambapo anazungumza, nafikiri sauti itakuwa ndio ile ile, au vipi?
Wale ambao wanasikiliza, nafikiri itakuwa sauti ndio ile ile.
Inabidi nizilie jamaa atanitambulisha.
Kwa hiyo inshallah yule ndio Akbar Salum, mtangazaji wa 93.3 Radio An-Nur FM.
Hizi ndio kwako hapo tu.
Tunaendelea mbele na utambulisho ambaye anafuata sasa ni Bin Jadur. Bin Jadur. Karibu sana baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Seif Salum Abdallah, Seif bin Jadur, Baba Nakshakrat bin Jadur original, kijukuu cha Babdula, kijukuu cha Bimoli, Babu Huna, Mzee Kuchanja. Leo nimekuja na mke wangu Mama Nakshakrat. Naomba usimame wakuone hao wengine. Simama Mama Nakshakrat. Huyo ni mke wangu Mama Nakshakrat. Aje mbele. Au njoo mbele. Huyu ndio Mama Nakshakrat. Leo kaja kuungana nasi. Kama alivyotangulia wenzangu, na mimi naendelea kutoa pongezi na shukrani kwa sababu nilitangulia kusema kupitia redio kwamba ukumbi wa leo una watu wengi sana tofauti na harambee na tamasha zote ambazo tumezifanya. Labda pengine ya mapenzi pia ya profesa, pengine labda yametuhamasisha na sisi kuja. Asa khair, pengine profesa ametubusti. Kwa hiyo naye pia tunamshukuru sana profesa kwa kuacha zake na kuhudhuria kuja kujumuika nasi. Tumuombe dua inshallah Mwenyezi Mungu amsaidie, amuongoze katika uongozi wake na viongozi wetu wote ambao pia wamehudhuria. Na nyinyi Mwenyezi Mungu apeni taufiki, akulipeni malipo mema kwa sababu ya kujaza sehemu hizi za kheri. Tunaona watu wanajazana katika matamasha, miziki, watu wanajazana, lakini wakiondoka hakuna lolote ambalo wamelipata isipokuwa hasara. Kwa hiyo sisi ambao tumekuja, Mwenyezi Mungu anashuhudia katika malipo mazuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujaze kheri, turudi salama inshallah. Asanteni sana Seif bin Jadur.
Mashallah, Seif bin Jadur. Nafikiri naye pia tumemuona. Sauti yake ndo ile ile. Kwa hiyo hii inasadifu kwamba anafaa kile ambacho anatufikishia Waislamu, nafikiri kwamba kinasadifu na muonekano wake, ndio. Inshallah tunaendelea mbele na utangazaji na ratiba ya kuwatambulisha watangazaji na wafanyakazi mbalimbali wa Radio Nur FM. Baada ya kuweza kumuona Bin Jadur, anafuata sasa, nafikiri tunafahamu na tunasikiliza kila siku za Jumamosi saa 5 mpaka saa 6 za asubuhi. Tunasikiliza vipindi vya Kiarabu, ndio vipindi vya Kiarabu pamoja na darasa mbalimbali zinazoendeshwa kwa lugha ya Kiarabu katika Masjidi Sahaba Mtoni Kidato ambapo ipo Radio Nur FM, ndio jamani. Kwa hiyo nafikiri kwamba nazo tunazisikia. Kwa hiyo kupitia hichi ambacho kinasababishwa kuweza kusikika leo, yupo tutapata nafasi ya kuweza kumuona naye atakuja mbele kuja kutusalimia ndugu yetu Abu Answar maarufu kama Maulana, ndio Abu Answar maarufu kama. Kwa hiyo inshallah ndugu yetu pale tafadhali njoo wasalimie na aweze kukuona.
Nani? Sisikia. Nani? Kwa malizi Abu Ansari Maulana. Nani? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimefarijika sana. Yaani sana sana sana. Kwanza kuweza kufikia hapa leo, lakini kwa mara ya kwanza kuingia katika uwanja huu hapa au katika eneo hili hapa, alhamdulillah. Mimi nimefurahi, lakini pia nakutakieni kila la kheri, nakutakieni ufuatiliaji mzuri sana wa 93.3 wa Nuru FM ambao kwamba inasimamiwa na vijana wadogo, lakini kazi inafanyikana nafikiri ni kubwa sana kweli. Wengi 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 wanaposikia labda matangazo kupitia radio nasikia huyu ni shekhe mkubwa, yani ndevu mpaka miguuni. Hamna, sio hivyo, ni mambo ya kawaida na hizo ni kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila penye mjuzi huwa pana mjuzi mwingine zaidi. Kwa hiyo mimi nimefurahi, lakini pia nakutakieni kila la kheri, mashirikiano mema, Allah akulipeni kila la kheri. Asante sana.
Mashallah, huyo Ndio mzee wa nakshi za Kiarabu Abu Answar Maulana, nafikiri tumeweza kumuona. Kwa hiyo baadaye atakuja mbele yetu, atakuja kumuona pia mkurugenzi wa Radio Nur ndugu yetu Ali Mkubwa Zuberi, lakini pia naye kwa sasa hivi yupo chini kidogo, anatafuta namna katika kuona kwamba shughuli yetu inazidi kupana. Nafikiri kwamba sasa hivi hakuna umeme, ndio. Kwa hiyo anatafuta namna ili tuweze kurejesha umeme na shughuli yetu iweze kupambika zaidi kama ambavyo inaendelea, ndio. Kwa hiyo atakapokuja pia atakuja kuzungumza machache, lakini pia atakuja kuleta salamu kutoka kwa baadhi ya watangazaji ambao kwa leo hawapo hapa katika ukumbi wetu wa Samai Gombani Chake Chake Pemba. Sawa. Kwa hiyo wakati hayo yakijiri, sasa tutaangalia pia kipengele cha wadau, lakini kabla ya kwenda kuangalia kipengele cha wadau, kwanza nafikiri tunafahamu jamani, kulil haq. Sote tuseme jamani, kulil haq. Kuna mwalimu wetu mchangiaji mkubwa sana, mashallah, Mwenyezi Mungu amjalie aweze kupata kikubwa zaidi, aweze kusaidia redio pia aweze kusonga mbele. Hichi ambacho anakitoa nafikiri kwamba anakitoa kwa nia safi na anatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hakosekani kwenye kipindi cha Kulil Haq, na ndio maana nikazungumza na nikawataka nyote muweze kutamka hili. Kwa nafikiri kwa wale wote ambao wanakuwa wanafuatilia kipindi hichi, mwalimu apite, na ni dhahiri shahiri kwamba ni miongoni mwa viongozi ambao wanakuwa wanaonekana na wanaipushi redio yetu. Mwalimu, karibu.
Haya, assalamu alaikum. Kama ambavyo alivyonitambulisha kijana, naitwa Maalim Apite Haji Ali, ambaye kipindi cha Kulil Haki sikosekani, huwa natwanga tanga aya sana na hadithi. Kwa hiyo nashukuru kwa ujio wenu mkubwa ambao mmekuja hapa kwa ajili tu ya kushirikiana nasi katika jukumu hili ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha kulifanya. Na nakushukuruni sana pia kwa kushiriki kwenu katika jambo hili. Tuendelee kushirikiana pamoja na tuendelee kuichangia redio yetu Nuru, na tuendelee kuyapata yale yote ambayo yanatokana na redio Nuru ili iwe ni fadhila kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nakushukuruni na kutakieni kila la kheri inshallah.
Alaihi wasallam. Bado tunashukuru kwa neema ya uhai aliyotupa Allah, kwa vile wako wenzetu wengi ambao tayari sasa wako makaburini. Lakini pia tunashukuru kwa neema ya afya njema ambao wenzetu wengi wako mahospitali na wengine wako vitandani. Kwa hivyo sisi tunashukuru alhamdulillah kwa kupata afya njema. Lakini pia tunaendelea kushukuru kwa kuweza kuhudhuria katika shughuli hizi za mambo ya kheri. Shughuli hizi za mambo ya kheri, tumuombe Allah atudumishe katika shughuli hizi na pia atulipe malipo kamili pale ambapo siku hasa ile ya kulipwa. Mimi jina langu naitwa Ali Saleh Kombo. Nadhani si mara ya mwanzo kuja hapa. Ni mmoja katika viongozi wa taasisi ya Al-Nur Charitable Agency for the Need. Taasisi hii ambayo inamiliki mbali ya vitu vingine, lakini pia ni mmiliki wa hii Radio Nur. Mimi nikiwa kama chief coordinator, kwa hivyo mimi naingia katika maeneo mengi. Niko katika maeneo mengi katika mambo ya uongozi wa Al-Nur, lakini pia niko katika radio. Nadhani hata walipoitwa watu watangazaji, mimi hamkuniona kama ni mtangazaji. Ingawaje kuna siku na mimi hujifanya kama mtangazaji. Niliingia katika vipindi lakini nikashindwa mwenyewe njiani. Kuna wakati niliingia katika Kulil Haq lakini nikashindwa, nikaacha mwenyewe. Na kuna na vipindi vingine mbalimbali niliingia, lakini kwa hakika nilishindwa kwa sababu ninalo kontena 40, futi 40 juu ya kichwa changu. Shughuli nilizonazo ni nyingi sana kupita kiasi. Mimi pia ni kiongozi wa hija, ni kiongozi wa Sahaba Muslim School, ni kiongozi pia wa idara yetu ya tahfidhi Qur'ani kule na maeneo mengine ambayo yasingeweza kutajwa pia. Kwa hivyo shughuli ni nyingi, hamunioni katika kutangaza ila katika ghafla kama hizi. Lakini vile vile mimi ndio manager katika timu yote hii ya mambo ya ukusanyaji wa fedha wa harambee zote. Kwa hivyo nawashukuru sote kwamba tuko pamoja. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Omar Faki Hamadi ambaye ni mwakilishi wa jimbo la Pandani, wawakilishi wengine na wabunge ambao wamehudhuria na ambao hawakuhudhuria wanatusikia katika sehemu mbalimbali ya vyombo vyetu vya habari.
Viongozi wa serikali ambao wanawakilisha serikali au taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za jamii katika visiwa vya Unguja na Pemba, wadau wa redio Al-Nur, wasikilizaji wetu na wapenzi wa redio, lakini vile vile wananchi wakazi wa Unguja na Pemba wote ambao wamehudhuria katika hafla hii, karibuni sana. Tumeshukuru sana kwa wito huu ambao umeuitika. Hautaki tochi, kila mtu anaona kwamba mwitikio umekuwa mzuri sana. Kwa hivyo karibuni nyote, wageni wetu wote ambao umekuja hapa, lakini vile vile kwa wale wote ambao watusikiliza kwa kupitia redio yetu, lakini vile vile katika mitandao ya kijamii, karibuni sana. Jambo jingine ambalo ni la kushukuru sana, naipongeza timu kabambe kabisa ambayo imeandaa shughuli hii, timu ya Pemba ambayo kwa kweli tunajivunia. Haya yote mnayoyaona, timu ya Pemba imeandaa. Wamekaa katika vikao mbalimbali, wamewasiliana katika nyakati mbalimbali ili kufanikisha jambo hili. Kwa hivyo hongereni sana timu ya Pemba na tunajivunia. Nakumbuka siku ya mwanzo tulioanza harambee hii, tulianza huku Pemba na tuliwasifia watu wa Unguja kwamba pamoja mnayoyafanya Pemba iko juu. Bado mmeweza kutuonesha kwamba kweli Pemba iko juu. Mwitikio huu ni mwitikio mkubwa zaidi kuliko mwitikio mwingine wote ule ambao tumeweza kuufanya katika kisiwa hichi cha Pemba. Lakini pamoja na yote, tunaishukuru timu iliyoko makao makuu Radio Nur ambayo imeandaa na kuratibu shughuli zote hizi mpaka tukaweza leo kufanikisha jambo hili, tuko hapa. Radio Al-Nur na radio kwa ujumla, hasa radio za Kiislamu, sote bahati nzuri tunajua umuhimu wake, na tunajua umuhimu wake kwa sababu tunauona wenyewe. Dunia ya leo ni dunia ya utandawazi, globalization. Kila kitu kizuri, kibaya, chote kinatumbukizwa humo kwenye redio na kwenye televisheni, kwenye mambo ya simu. Kwa hivyo redio za Kiislamu zimekuwa na kazi kubwa sana ya kuwafahamisha Waislamu umuhimu wa kujua lipi jema, lipi baya. Sio kila jema ambalo mtu ya kila jambo mtu ambalo alifuata. Zamani kufuata maovu ilikuwa ni kazi, uyatafute. Leo maovu yako kila pahali, kila mtu yanamfikia. Wanasema unaweka katika your fingertip, kidole chako tu kinakufikia katika kila mahali. Mtoto umemfungia ndani kwa mageti yote, lakini kwenye simu anafikiwa na kila jambo. Kwa hivyo wakati huu ndio wakati muhimu kuliko wakati mwingine wote kutoa taaluma kwa watu kuweza kujua mambo yao mazuri. Kwa hivyo tunajua umuhimu wa redio na kufanya kazi. Kama tunavyojua kwamba umuhimu wa redio ni kiasi hicho, ndio vile ambavyo tunajua umuhimu wa kuifanya redio hii kuweza kufanya kazi. Vile vile umuhimu wa kutoa. Umuhimu wa kutoa kila mmoja anajua, kwa sababu mnaisikiliza redio sana, redio inapiga kelele sana, mashehe wanapiga kelele sana. Nini umuhimu wa kutoa? Hata aya zilizopita zimejulisha mambo haya. Kwa hivyo kubwa sana niseme kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya harambee ya uchangiaji. Uchangiaji huu ambao utaifanya redio kuweza kuenda kufanya shughuli zake za kawaida za kila siku za kuelimisha na kuboresha, lakini vile vile mbali ya kuelimisha lakini kuburudisha pia, na shida mnazisikia na mambo mengine mbalimbali. Ili tuendelee kufanya mambo haya, basi maana yake ni kwamba redio iweze kuwa hai na redio iweze kuchangia ili kuweza kumudu gharama zake ambazo kila wakati tunazizungumza. Gharama za redio ni nyingi, zikiwemo pamoja na mambo ya umeme, mambo ya minara, kulipa TCRA, kulipa matangazo yenyewe, kulipa wafanyakazi wa redio na wafanyakazi wengine na mambo mengine kadhalika, ambazo gharama zake ni nyingi, tunazizungumza kila wakati, zaidi ya milioni 145 kwa mwaka zinatakiwa pesa hizi. Kwa hivyo tunawashukuru wadau. Tunawashukuru wadau wa redio ambao wanachangia kila mwezi. Kila mwezi kuna watu wanachangia wadau hizi pesa hizi ambazo zinasaidia katika mambo haya. Lakini tunawashukuru watu ambao wanachangia kwa kupitia katika mambo kama haya ya harambee.
Tunawashukuru vile vile wafanyabiashara vile vile binafsi ambao wanachangia. Tunashukuru watu wa serikali, wawakilishi, wabunge na watu wengine wakuu wa mikoa. Kama mnavyokumbuka, katika harambee iliyopita mgeni rasmi ilikuwa tumemwandaa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, lakini kwa wakati ule ilikuwa hali ilikuwa ni mbaya ya maradhi. Mwenyezi Mungu amrahamu huko aliko, amweke mahali pema, ampe nuru njema. Basi badala yake akaja mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, na tunashukuru jamani, kile ambacho alikiahidi Maalim Seif tumekwenda kukipokea. Makamu wa rais, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alitwita ofisini kwake, pamoja na kwamba Maalim Seif ameondoka kwenda kutupa kile ambacho kimeahidiwa kwamba kwa niaba ya Maalim Seif Sharif Hamad. Mmenifahamu eh? Tulikipokea chote kwa mikono miwili. Kwa hivyo tunashukuru sote. Kwa hivyo watu wote wadau hao ambao wanachangia katika michango yetu hii, katika harambee yetu hii, wale ambao wako hapa basi tutachangisha live pesa taslim zitachangiwa hapa, pesa taslim kwa hao watu walioko hapa. Lakini kila mtu anatakiwa achangie yeye mwenyewe, lakini pia amchangie familia yake. Familia kuna baba, kuna mama, kuna watoto na watu wa karibu. Ni vyema kila mmoja akamchangia mtu wake wa karibu. Lakini vile vile tunajua Pemba hii, Pemba tumezagaa, tumeenea katika dunia nzima. Tuko Uingereza, tuko Mashariki ya Kati, tuko Amerika, Afrika Mashariki na kila maeneo. Tuhakikishe tunawapigia simu na kuwatumia message ndugu zetu, watoto wetu, jamaa zetu, waichangie Radio Nur popote walipo, kuhakikisha kwamba sione mwanangu yuko Canada, yuko Marekani, yuko Uingereza, yuko Saudia, yuko Oman, yuko Dubai na kila mahali, basi na yeye vile vile achangie. Kwa sasa hivi ni rahisi sana kuchangia kwa kupitia kwa Tigo Pesa, kwa kutumia kwa Easy Pesa. Namba zetu mnazijua, kila wakati tunazitaja, lakini kwa uzuri nitazitaja pia hapa. Tunachangia kwa kupitia namba ya 0715 333 888. Hiyo ni Tigo Pesa 0715 333 888. Lakini vile vile kwa kutumia hizi pesa unachangia kwa 0773 939393. Narudia 0772, samahani, 0772 939393. Hiyo ni hizi pesa. Lakini kwa kupitia Voda unachangia kwa 0754 229938. Voda hiyo ni 0754 229938. Lakini vile vile kwa kupitia, unajua waheshimiwa hawatembei na pesa keshi, eh? Wanaogopa mifuko yao itafanya nini? Itachanika. Waheshimiwa hawatembei na pesa keshi wao mara nyingi. Kwa hivyo akaunti yetu ya benki unaweza kutumia moja moja kwa kutumbukiza kwenye akaunti ya benki au kwa kufanya transfer ya benki kwa kupitia Exim Bank. Akaunti namba yetu 039047 0007 007, eh? Narudia 039047 0007. Hiyo ni akaunti ya benki ambayo ipo pale Exim Bank, unalipa kwa T-shilling. Nairudia tena hii akaunti ya benki 039047 0007. Hii ni akaunti ambayo iko Exim Bank, unaweza kutuma pesa kwa kutumbukiza pale au kwa kufanya banking transfer, fedha zitaingia katika Radio Nur. Kwa hiyo wale ambao vile vile tutakuwa tunaweka ahadi, wale ambao pengine leo pesa watatoa na zitamalizika, lakini anajua mie karibuni napokea upato, karibuni nakwenda kuuza karafuu zangu. Kwa hivyo wale watu ambao pengine wanaweza kuweka ahadi, bali zile ambazo pesa zitakuweko hapa, lakini vile vile tutatoa ahadi wale ambao wataweza kuchangia kwa ahadi. Tutaandikisha majina, tutachukua namba zao za simu, majina yao na mahali wanapotoka, kima ambacho watachangia na lini siku watachangia, alafu baadaye tutafuatilia. Naamini kwa kupitia Yote haya tuliyozungumza, na sisi tukiwa sote ni wawakilishi wa wale wote ambao hawakuja, hawakupata nafasi wa kuwakilisha leo kuja hapa, tunaweza kuchangia fedha nyingi sana ambazo zitasaidia sana katika kuendesha redio yetu hii. Na tukumbuke kwamba kile chochote tutakachokitoa ni sadakatil jaria, chochote tutakachokitoa ni nini? Ni sadakatil jaria, tutakikuta mbele ya Allah kikiwa ni bora kuliko vile ambavyo tumetoa. Baada ya hayo, nadhani mmenielewa, mmenisikiliza. Bila kupoteza wakati, tunamuomba Profesa Omar, karibu tafadhali uongee hapa, uhamasishe mchango na inshallah tupate michango ya kutosha kabisa. Karibu fadhali.
Na msikilizaji,
Salamu alaikum.
mgeni rasmi Mheshimiwa Omar Faki Hamad ambaye moja kwa moja
Kwanza kabisa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nachukua fursa hii kwa dhati kabisa kushukuru uongozi wa Radio Al-Nur kwa kutualika mimi pamoja na wenzangu ambao wengine wapo hapa, wengine hawapo, kwa jambo hili jema la kuja kufanya jambo la kheri duniani na akhira. Nawashukuru waalikwa wenzangu wote ambao wamewahi kuhudhuria na wale ambao wako majumbani lakini wako pamoja nasi kwa nia zao thabiti. Maalim Ali Saleh Kombo, nakushukuru sana kwa niaba ya uongozi wa Radio Al-Nur kwa kuniambia mimi ni wawakilishe wenzangu kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nadhani ugeni huu ni ugeni wetu sote, mimi pamoja na wawakilishi wengi ambao kama wapo hapa na wengine hawapo, lakini wamenipigia simu asubuhi kwa nia njema ya kwamba watakuwepo, kama hawatokuwepo nia zao ziko hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa dhati kabisa kwa kutupa fursa hii kuwepo hapa pamoja nanyi. Waheshimiwa waalikwa wenzangu, mimi nadhani hii ni fursa kwetu kuwepo hapa kwa sababu kuna wengi ambao walitamani wangekuwepo hapa, ima kwa sababu ya afya zao au kwa sababu moja au nyingine hawakuweza kufika. Sisi tuliobahatika, Mwenyezi Mungu katuwezesha kwa rehema zake, katuwezesha kuwepo hapa. Nadhani ni fursa kwetu na ipo haja ya kuitumia vizuri. Wenzangu tulioalikwa na wenyeji wetu Radio An-Nur, mimi nakushukuruni kwa sababu pia na mimi baadhi ya wafanyakazi nilikuwa siwafahamu. Nilikuwa nawafahamu wachache ambao mara nyingi nikienda Radio Nur naonana nao au tunawasiliana, wengine walikuwa wanafunzi wetu au tulikuwa tunasoma pamoja, lakini leo nimepata fursa kuwepo hapa kushirikiana pamoja kwa jambo hili la heri. Awali ya yote, napenda pia kuwashukuru wale waliopendezesha shughuli yetu tulipoanza hapa, Ukhti Nasra alosoma Quran pamoja na maalimu ambaye alitoa mukhtasari wa tafsiri yake, lakini kwa ujumla wake ile tafsiri imeangukia kwenye jambo kubwa la kutoa, na hili limesema kuna kutoa kwa siri na kutoa kwa dhahiri. Dini zote duniani zinasisitiza kuhusu kutoa, na katika dini yetu ya Kiislamu kutoa kuna aina mbili. Kuna kutoa ambako mtu hajakuomba unapata ujira wake, lakini kuna kutoa ambako mimi binafsi na wenzangu tumesema tunakuja kukuombeni, Kuna ujira mara mbili, ndio dini inavyotuambia. Kwa hiyo huko mbele tutakuombeni, lakini watu waliosoma Qur'an na kuitafsiri pia wametuhakikishia kwamba hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa faida yetu sisi duniani na akhira. Wenzangu tulioalikwa Radio An-Nur. Radio An-Nur, katika kumbukumbu zangu mimi wakati niko Korea ya Kusini, ilianzishwa takriban miaka 13 iliyopita. Na bahati nzuri redio hii imekuwa ikijitolea kwa nia moja ya kuhabarisha umma wa Kiislamu na nia ya kuendeleza. Wasomaji utenzi wamesema tuiendeleze dini. Kuiendeleza dini unawafikia Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ili iweze kufikia wasiokuwa Waislamu, Radio An-Nur inahitaji kujiimarisha, inahitaji kujitanua ndani na nje ya Zanzibar. Ikiwezekana inahitaji kufikiria kuwa na television, An-Nur Television na kadhalika. Zote hizo ni changamoto ambazo Radio An-Nur wanapambana nazo wakiwa taasisi ambayo inajitolea. Kwa hiyo kuwepo kwetu hapa kutuhabarishe kwamba tuko kwa nia ya kuhabarisha umma wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu kwa lengo la kuendeleza mbele pia juhudi za Kiislamu. Sisi Waislamu, kama wapo na waliokuwa si Waislamu, tunahitaji kupata habari zaidi ili Uislamu uweze kuhuishwa. Wasio Waislamu wanahitaji kupata habari ili waweze kuingia katika Uislamu au kufikiria uzuri wa Uislamu. Na ndiyo maana Radio An-Nur inahitaji kutanua mbawa ndani na nje ya Zanzibar. Hii haiwezekani kwa njia ya kutojitolea sisi ambao tumekuwa tukibebwa miaka yote hiyo na Radio An-Nur. Kwa hiyo waheshimiwa waalikwa wenzangu na mnaotusikiliza, tujitahidini katika kulifikiria hili kwamba Radio An-Nur ni taasisi ambayo sio ya faida. Radio An-Nur ina changamoto ikiwemo changamoto ya kupambana na ulimwengu wa dijitali. Ulimwengu wa sasa hivi kila kitu ni dijitali, taarifa ukikosa muda wake sio taarifa tena. Kuna changamoto ya kuwasomesha wafanyakazi wa Radio An-Nur ili waendane na wakati. Kuna changamoto ya kuwafanya wafanyakazi wa Radio Nur wapate cha kutia mdomoni angalau. Wao wamekuwa wakijitolea na kutafuta njia zao za kuishi mara nyingi. Sisi ndio tunaotakiwa tuwafikirie kwamba kazi wanaoifanya ni kazi ya jamii, ni mwanga wa jamii. Na hapa imezungumzwa mwanga wa jamii. Jamii ni jamii, ina mchanganyiko wa watu wa kila hali, wa kila dini, wa kila itikadi na kadhalika. Hiyo ndiyo jamii. Kwa hiyo wakati tunaifikiria kuichangia Radio An-Nur, tufikirie changamoto zake. Changamoto zake ni kupata vifaa. Juu kule kuna mnara, pale kuna mic, zote hizi zinahitajika za kisasa ili tuweze kufika mbali. Kulikuwa na malalamiko kidogo hapa kwamba baadhi ya wakati haipatikani vizuri Pemba. Wakati mwingine hali ya hewa na vifaa tulivyo navyo vinasababisha hilo, kwa sababu sasa hivi ni ulimwengu mpya wa sayansi na teknolojia ambavyo redio zote na taasisi zote za habari zinajiimarisha ili ziweze kuendana na wakati. Hili litawezekana kwa Radio Nur kama tutawasaidia. Wametubeba, sasa hivi ni wakati wa kujikaza. Wametubeba kwa miaka takriban 12 iliyopita na juhudi zao hazijasita miaka yote.
Sasa wenzangu ni kwamba tusubiri. Wenzangu ni kwamba tofauti ya Radio Nur na redio nyingine ambazo sitozitaja majina, Radio Nur, wakati redio nyingine zinakutaka ulipie ukienda kufanya kipindi na wao, Radio Nur wanakuhudumia, wanakutafuta ulipo, wanakusafirisha ili uweze kupeleka habari kama ni habari muhimu kwa wananchi na jamii kwa ujumla. Hiyo ndiyo tofauti ambayo mimi nimeiona ni mahsus kwa Radio Nur, na wanahitaji tuwasaidie. Badala ya wao kukulipisha ili uweze kufanya kipindi, wanakuwezesha wewe uweze kufika kwenye kipindi kwa maslahi ya umma uliotuzunguka. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwatilia mashaka na juhudi wanazozifanya na matumizi ya michango yetu katika kuendeleza lile lengo la mwanga wa jamii. Waheshimiwa waalikwa wenzangu, ni kwamba katika jambo hili changamoto kubwa nimezitaja. Kwanza, wana changamoto ya vifaa, wana changamoto ya utaalamu ambao unatakiwa kuhuishwa kila baada ya muda ili wafanyakazi wafanye kazi kileo kama wenzao. Kuna changamoto ya huduma kwa wafanyakazi, lakini pia changamoto namba moja kuliko zote ni kuweza kuingia katika ushindani halali wa taasisi ambazo zina wafadhili wakubwa na pengine zinawazidi nguvu kwa sasa hivi kwa jinsi tulivyo. Kwa hiyo waheshimiwa, na kuombeni tulifikirie hilo na kujua kwamba fedha yetu, michango yetu haitopotea bure, ina sababu ya kupelekwa Radio Nur. Kwa sasa hivi mahitaji makubwa tulionayo, kuna wajibu pia wa kuhakikisha kwamba tunaweza kushindana na kushirikiana na vyombo vingine vya kitaifa na kimataifa ambavyo vyote hivyo vinahitaji rasilimali, na wachangiaji wakubwa kwa jambo hili hakuna wengine isipokuwa ni sisi wadau tunaosikiliza Radio Nur na tusiosikiliza ambao tuko kwenye jamii hii iliyotuzunguka. Lengo ni kwamba Radio Nur baada ya muda iweze kusambaa, sio Zanzibar tu, lakini iweze
Iman Kids. So kila kitu karaha, kwetu ni furaha, nuru kuichangia. So kila kitu karaha, kwetu ni furaha, nuru kuichangia. Moyo wangu utaniuma pindi nikija kuona redio imefungiwa. Moyo wangu utaniuma pindi nikija kuona redio imefungiwa.
Haya shime waumini,
Redio kuichangia,
tia mkono mfukoni,
ulicho nacho kutoa,
isije kurudi nyuma.
na mwisho wake ikawa
Mwangaza wetu kwa umma,
ukaja ukapotea.
mwangaza wetu kwa umma usije ukapotea.
Kila kitu karaha, kwetu ni furaha, nuru kuichangia. So kila kitu karaha, kwetu ni furaha, nuru kuichangia. Moyo wangu utaniuma pindi nikija kuona redio imefungiwa. Moyo wangu utaniuma pindi nikija kuona redio imefungiwa.
Nuru yetu Islama,
Sio ya mtu mmoja,
basi tusibaki nyuma,
tuwe mbele kuchangia,
tulindie ya karima,
nuru izidi endelea,
uwalipe kila jema.
wanzilishi wetu hawa.
Kila aliyechangia Mola umlipe mema, na walioianzisha Rabi uwalipe jana, Rabi uwalipe jana.
Ni furaha nuru kuichangia, sa kila kitu karaha, hii kwetu ni furaha nuru kuichangia. Moyo wangu utaniuma pindi nikija kuona redio imefungiwa. Moyo wangu utaniuma pindi nikija kuona redio imefungiwa.
Twangia kwenye bahari, radio kuizamua, ije juu yetu nuri, tena izidi kung'aa, itupe zake habari, tuyapate manufaa, sote tuwe ni tayari, radio kuichangia.
Tumejawa na huzuni kila tunaposikia redio imashakani na huenda ikapotea.
Tunaingiwa na huzuni kila tunaposikia redio imashakani na huenda kapotea.
Mawimbi yapiga ndani, chombo chetu chazidiwa, wa kuokoa ni nani kama sisi si jamii? Mawimbi yapiga ndani, chombo chetu chazidiwa, wa kuokoa ni nani?
Asante sana, asante sana. Amenizindua hapa Mheshimiwa Profesa, anasema mambo yote ni kwa kalamu, mambo yote ni maandishi. Hivi ndio ambavyo tumeahidiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunapofanya jambo twende kwa maandishi.
Shughuli zinaendelea, shughuli zinaendelea katika ukumbi wa Ismail hapa Gombani.
Tutapitisha karatasi ili wale ambao wanatoa ahadi basi wataandika jina lake, namba yake ya simu, anaahidi kiasi gani, lakini vile vile anategemea lini.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Nasikia Abu anasema kwamba wanamwangusha, unajua. Abubakar anasema wanamwangusha pindi kwa mbele pamoja na
Kufungwe, usije ukasema kwamba nimeahidi mwezi Oktoba ikawa ikifika siku hujatoa ikawa tena tutashikana mashati.
wanaweza kutoka kamba
Hatufanyi hivyo.
wanatoka kamba.
Kwa hivyo karatasi tunaomba waratibu.
Umeona?
Haviwezi kuota kitu. Kweli iwe hivyo tu.
Waratibu wapi?
Sasa naona Abu ameanza kupiga kelele pia kwa namna moja ama nyingine kwamba anaangushwa.
Nani mkuu yuko wapi? Tunataka yuko nje.
Wanaangushwa. Hapa kuna watu wengi sana unajua ambao wameingia katika ukumbi wa Smile unajua.
Nani ataratibu hili jambo? Nani mkabidhi ataratibu hilo jambo?
Na ni tofauti kabisa
Fanya uratibu wa hilo jambo. Karatasi
na yale matamasha ambayo yamepita miaka ya nyuma.
zipitishwe kwa kina mama, karatasi zipitishwe kwa kina baba, ili kila pahali tufanye kwa kina mama.
Hata mimi wakati niko nje pale nilisikia mmoja akisema leo kweli Ismail Hall imekubali kuingia watu.
Watu wanatakiwa wawe huru kuandika ahadi zile ambazo zinapatikana. Tunasubiri hesabu yenu.
Maanake haijawahi kutokezea wala hakumbuki hafla yote toka kujenga Ismail kuingia watu kama hawa.
Tunasubiri hesabu yenu tuitangaze hapa kwa umma, ionekane, ijulikane kiasi gani watu wamechangia.
Asema hii ni mara ya kwanza kushuhudia kwa macho yake kabisa. Huyu ni mwenyeji kabisa hapa kwamba anazungumza maneno haya, maeneo haya Ismail Hall.
Ni kweli kwa sababu unajua watu wamehamasika. Wamehamasika. Watu wamehamasika sana kwamba watu wamejitokeza kwa wingi kuweza kuchangia redio hii ya Alnoor FM.
Karatasi za ahadi zipite, karatasi za ahadi zipite. Wale ambao wana vitu vya kuchangia basi wakati ndio huu. Watu wana vitu vya kuchangia wakati ndio huu, anaweza kuileta mbele hapa. Naam.
Mimi nilitoa sadaka na kwa madrasa Maziwani na wengine kanipa 3,000 na wao na wana madrasa wa kike watu wakubwa wamenipa 10,000, kwa hiyo jumla 14,000.
Haya, hii kuna madrasa hapa, kuna madrasa ya kutoka Ziwani, Maziwani, kutoka madrasa Maziwani wameleta sadaka zao hapa.
Maziwani, Maziwani.
Kuna na wengine madrasa kutoka Maziwani. Maziwani mfahamishe kwa wapi Maziwani?
Maziwani kwa kaskazini Pemba.
Kaskazini Pemba. Maziwani kwa kaskazini Pemba wametoa sadaka zao zipo hapa. Basi hizi zikabidhishe, au usinikabidhi mimi hapa, nikabidhishe. Hii tutaingiza katika mchango maalum kama nani nikabidhi huyo? Nipe mimi. Maziwani na wapi? Nataka nikusikie. Maziwani na wapi?
Wote ni wa Maziwani, lakini tofauti hiyo 10,000 ya kina mama madrasa wakubwa na hiyo 3,000 ni kijana mmoja tu kanipa.
Ah, okay. Hii ni sadaka imetoka Maziwani. Imetoka Maziwani madrasa.
Nyingine hizi.
Karatasi nimesema karatasi zisam.
Madrasa Nurul Islam ile Amani Road.
Ya Rahman, Mola
Amani Road.
Karatasi tunataka karatasi zisambae.
muumba dunia, ilinde yetu nur isije tupotea.
Tumeshaanza.
Ya Rahman, Mola muumba dunia, ilinde yetu nur Isije tupotee ya Manani, Mola muumba dunia, idumishe nuru ya Islamia, idumishe kwa elimu njema inotupatia, ipe nguvu redio sijepotea, utupe moyo sote wa kuichangia, izidi toa elimu kwa Islamia, utupe moyo moyo wa kuichangia, izidi toa elimu kwa Islamia.
Nilofungana wagele salamu kusalimia, salamu alaikum, nasalimia kaumu, salamu ya Kiislamu kama ilivyo sheria. Baada ya shukurani sasa naingia ndani, nisichoshe insani wasiweze nisikia.
Kuleteeni mchezo wa kuigiza una maadili ya Kiislamu. Tupo katika kuichangia redio yetu tukufu, Redio Nuru inayopatikana maeneo ya Mtoni Kidatu, Zanzibari. Na kuombeni Waislamu wenzangu, tuichangieni Redio Nuru ambayo kuwa inatufundisha ya dunia na ya akhera. Hiyo ndio ni redio ya kutuelimisha sisi Waislamu. Asanteni sana kwa kuja mkatutizama sisi waigizaji, mkataka yale manufaa ambayo tumeyakusudia na maudhui ambayo kwamba yatakufikieni nyinyi ya kuwafunza wenenu au sisi wenetu. Sijui mumeelewa kwa hilo.
Akbar, hebu nini mimi naongoza jamaa, hebu nishutie shutie tu.
Unaongoza?
Sababu na
Mimi nina kipindi sasa hivi.
mmoja nishutie, naongoza mia vijana. Mshutie bwa vijana, nishutie.
Kijana.
Nishutie kwa sababu naongoza jamaa.
Maadhi. Ya akhi.
Yote yote.
Ya akhi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Akhi. Akhi. He. Ama hii masa.
Hasarani
Yaani nakutolea salamu wewe ngatwa himilika.
nimesahidi kushanikorogea programu zangu.
Na nakukorega kweli programu zako, lakini nakwambia huwa unaofanya kama wala ujana maji ya moto na hera kuna moto.
Moto ndo utazima ati. Hao moto wafikiri mimi naogopa moto. Mimi siogopi moto ndugu yangu. Tena baada sasa hivi kusha ilikuwa hapa namsikiliza Zuchu mie.
Zuchu,
Ilikuwa namsikiliza Zuchu.
sikiliza kijana, usiwe mpumbavu tena. Watu wengi wakisapanzana mijiso mitu wako kaidi na ubishi. Hapa mimi nataka kukwambia kitu kimoja, huyo Zuchu wako ukifa, Mungu asasema mtu siku ya kiyama atafufuliwa na aliyempenda. Wewe kule siku ya kiyama watu wafufuliwa na watu wema, wenda fufuliwa na Zuchu na Zuchu. Nani kusema nini?
Zuchu we nisikiliza. Hata wenge nakafufulana huyo Zuchu. So tayari nishampenda. Wewe kwani nikawa mpenda Shehe Sule? Wewe utakwenda kufulana wewe Shehe Sule.
Sio hapa ndo tutafuta mfano watu wema ili tufule nao tupate nusura. Siku ya kiyama huko watu wenda hindwa, wenda pigwa, wenda toa motoni. Tena kuna visimo refue. Muda wa miaka 200 hujafika kwenye moto. Usifanye msihara kijana. Hivi ndio unaonavyo hivi. Unaona vilivyo? Hapa mie anenie mpaka nikafika hivi nuru.
Nakuona.
Tena asubuhi naye, usiku naye, nalala naye. Na hivi unaonavyo mimi. Hapa ilikuwa mimi napita nafuata hadi kwa mtoni. Hivi unaona?
Mie nilikuwa sijajua kumbe wastazi wote wafuranya wewe na wana wafuatano ruhuko mtoni ndio kamtongoze.
Wewe kijana, akili usijitie pambani. Nimeona kwamba hivi ukiona mimi hukuliko siko haya, lakini ili upate kupata salama mbele ya Mungu, baba ungana na mie tufuate nuru. Habarini hiyo.
Sawa, lakini mimi sikufuati.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mzee Matimbwa.
Naam.
Mzee Matimbwa. Mwana Nuru kwanza wapi mwana Nuru?
Tangu asubuhi kalia yakenda mtoni kufua.
Kanko ndani. Mzee Matimbwa kushaliwa.
Hai.
Huyo mwana Nuru kuna ustazi hapa kamsema. Ustazi kamsema vipi kwamba amfuatia Nuru huko mtoni?
Ah, kumbe tangu jana gari miwili mpengo dawa kafua mtoni, kumbe ndio hivyo.
Unauliza swali.
Asikubali.
Na Shehe Kombo kashamfuata Shehe Kombo.
Sikubali.
Matimbwa utaumia.
Sikubali mwanangu Nuru asoma.
Wewe nenda lakini kushaumia. Mimi tena nakwambia huyu Shehe Kombo leo nakwambia tukomeshe. Kwa sababu yeye alifanya kwamba ajua kusoma kutoa mawaidha lakini
Nikafuata
Wewe nakwambia mfuatilie, akija kukwambia kuna bwani nani, mwambie na bwani kiroho safi.
ushahidi wewe.
Ni shahidi haswa.
Basi nimkwisha.
Jamaa hii. Lakini haya, ngoja nione. Vipi mzee?
Asafi.
Leta habari.
Afreshi.
Nina mzigo.
Mzigo gani? Ile ndio hayo masuala yashapitwa na wakati.
Ndio mwana huyo.
Sasa hivi tunaenda na mtandao mipya. Unaona kitu hichi? Mimi hapa Zuchu, Diamond, wote tunasikiliza hapa.
Mwanangu, huu mziki wa kita huo.
Wakita mie alivyonijalia Mungu vitu kama hivi sivipendi.
Wa tena sana sana.
Mimi napenda hiyo. Unaona hivi?
Nitakukopesha, shakwambia nitakukopesha. Haya, nipa pesa kidogo tu chukua.
Mie sivitaki. Sikitaki. Chukua dudalo hasa chukua baba.
Ukitaka kuna pesa wewe.
Ninazotela sitaki.
Basi ukifikiri washaisho kuliko hili.
Wajua mimi nataka mpawe Marekani na muona kwa humu. Hawa hiyo mtamuona?
Umeona?
Ah, mimi sitaki.
Haya basi nitakwenda tafuta mwingine.
Wewe nenda kama nimesahau. Vitu kama hivi mpenzi Matimbwa, kwa sababu mzee Matimbwa yeye ndio kwanza jinze la zamani lile halijui kitu ambacho kwa vipi kimeendelea sasa hivi. Wewe hii kampenzi Matimbwa, baadaye mimi vipi takutana maskani petu.
Basi tulia, nifuate.
Sawa?
Haya.
Mzee Matimbwa. Mzee Matimbwa.
Naam.
Sasa vipi yale masuala yetu?
Yapi tena jamani?
Ina maana kushasahau?
Yani nafanya kazi.
Ndio hayo hayo. Unafanya kazi kivipi baba?
Sio kwa jambo uchukue tuchukue, tunafanya kazi.
Kivipi unanifahamisha?
Na hesabu nipeleke polisi yule jana.
Umpeleke polisi? Ah, wewe mzee Matimbwa ndio kwanza hujajielewa. Leo mwanao achukuliwa, useme kwamba umpeleke polisi kama ule mshikaji wewe ulikuwa umuue. Yule hana ushehe kwa yule. Yule astahiki kwamba wewe umuue.
Kweli. Namuua.
Sasa mimi nakwambia umuue.
Sikubali kuzalika mwanangu bwana.
Ukishamuua yule mzee twaita shehe kombo, yule hana ushehe, isipokuwa tukamkuja hapa tuharibie wenetu. Wasema shehe kombo.
Wewe tulia, mimi jua mimi Matimbwa. Namuua rohoni.
Muue.
Mwanangu asomi. Nuru.
Muue.
Nuru.
Muue.
Haya, nenda zangu bwana.
Sawa, tutaonana.
Kwa YouTube uone.
Jamani, swala kweli. Naona Nuru ana adabu mwanangu. Lakini watu siku niki kama kweli. Na kama kweli Nuru atanikoma. Kwa ndengu ndiye mtoni kumbe ndo kazi yake. Na mama ustazi sijui vipi jamani. Kama kweli mimi nitamuoa.
Oh, mzee. Salamu alaikum.
Karibu salama.
Kwema?
Safi.
Habari yako?
Nzuri. Naona mbona kuna bonge la radio vipi?
Mwanangu, haya ndo mambo haya baba. Fungua, fungua, fungua uone, fungua, fungua, fungua.
Nini? Ina domo la mpaka asubuhi.
Haya mwana, eh? Kila kitu kimo, kila kitu kimo.
Sasa umenifanya vipi?
Mwanangu, hii naiuza kwa matatizo yangu, sikufiche.
Na
Hii redio ni kila alato alfajiri kisoma zana tu, mimi kwangu usingizi kwanza siupati.
kivipi?
Muna shehe alia humu. Na ikifika saa 10 basi mesi wa kujifunika tena. Naambia shuka yangu ndo sanda.
Ehe.
Sasa kwa hiyo naiuza hiyo.
Sasa ina maana bwana Sururu mimi mjinga.
Kwa nini sasa?
Wewe kataa kifo shamba shuka lako ndo sana. Waliuza mimi sitaki.
Mimi nakuona una vijana kwa hiyo nakufaa.
Nakwambiaje? Hii shuka lako sana ni kule mwenyewe silitaki.
Mzee, chukua redio hiyo bei rahisi.
Mimi akili kwa mimi matimbwa. Ulokata wewe ndio hilo na mimi sitaki.
Chukua redio hiyo mzee.
Ah, bwana kwa. Haya, chukua mama.
Mtihani huu.
Utajiji.
Nitakwala lirejesha basi jiredio hili. Azana ikisoma mimi usingizi siupati. Lile shuka langu na mbando sanda. Ah, mtihani huu bwana.
Unalo hilo. Katoka huko na lido lake anuze matimbwa, ate matimbwa ameoni tembe huo. Yakimbia kufa jamaa. Mimi naweza kufa. Eh? Sitaki. Sitaki. Kama sana tajua mwenyewe.
Sasa huyu ni mwite ustadhi au ami? Ami la tosha. Lakini ana mzuzu. Wacha nimwite ustadhi kwa ile ndio tu, lakini ustadhi, ustadhi.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Eh?
Na habari yako?
Naiuza hiyo.
Waiza.
Eh?
Kuka.
Ha?
Kuka.
Kwanza chukulia. Ushona.
Ah, redio.
Siuzi kwa mbovu. Neiuza hii redio neni kila la ikifika saa 10. Laiso mwene azana mimi usingizi kwangu naonea tu.
Uone tu.
Sana.
Ah, nakupa hongera sana kwa sababu najua unaamka ukienda kiswali. Safi sana kijana wangu. Hivyo ndio muongozo wa maisha kunavyotakiwa.
Si hivyo, si hivyo.
Maisha. Ni vipi?
Hii la nambia shuka, ile shuka zinajifunika. Asi mwanangu siku mimi nachezea mbutu ati.
Ah, kwa sababu gani?
Shuka na kwa sanda yangu, shuka bo.
Shuka sanda. Sanda nani?
Ndio nakwambia hiyo na isitoshe. Muna shehe humu alia kama mtoto alekosa maziwa.
Subhanallah, subhanallah. Sururu wapotea ndugu yangu.
Sasa napotea vipi? Ina maana vibaya mimi kuja kuuzia.
Sururu. Ah, si vibaya. Kwanza mimi redio ninayo na kila muda mimi kwa kukesha na redio Nuru.
Sasa ukichukua zitakuwa mbili.
Usiku na nuru. Subiri kwanza Sururu. Hivyo hutishi wewe ukaamba kwamba shukalo sanda, hapana. Unajua nafsi siku zote huwa yamwamrisha mtu mambo mabaya. Sasa ili nafsi iweze kutoka kule kwenye mambo mabaya ije huku kwenye mema, sometimes nataka ishituliwe. Ushafahamu ni sawa na kompyuta window ingata ukata window 10. Sasa wewe vile kupewa taarifa kama hizo, ukaona kuna vitu shapewa, sio kwamba ndio watishwa, nafsi yako ifike mwisho kikomo, utubu, urudi kwa Mola wako.
Aka.
Kwa sababu kitu chote kikienda kiurahisi, mengine nafsi ni ngumu. Unajua kuna mashindano. Upande wako kushoto kuna bilisi. Bilisi akuvuta huku apate nziwa Kushotoni.
Huku huku huku. Angoja, subiri, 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 subiri. Ah, si yuko sasa hivi au vipi?
Huyo bilisi humuoni, lakini yupo.
Eh. Ah.
Kama tulivyo na akili kwamba Allah yupo na sote tuna akili hiyo, lakini unamwona humuoni.
Ehe.
Sasa bilisi yupo, sasa anakushawishi. Kwa hiyo ili nafsi yako irudi, kuna vitu vingine vina uzito, ili ile nafsi ifike muda sasa ikomeke kule, irudi kwa Mola wake.
Haya, mimi nishakubali na kwanza utanunua kwanza.
Sasa hivi vipindi hivi, subiri kwanza, mimi redio ninayo.
Ehe. Na hiyo kichukua itakuwa mbili.
Sasa suru redio mbili.
Hii mimi yanitisha, hii jirani yangu yanitisha mie hii.
Suru yote hayo zungumza, mimi nakwambia usudio nafsi kwamba hii haikutishi.
Ehe. Nifanya vipi?
Jamaa hii ni kabisa kwanza, mengine si yote. Hii ni kichwa mikubwa haina maana yote. Yaani kitu kwa na jicho kubwa lakini kama hana akili ni adhabu kwa miguu.
Sawa.
Tena nyinyi mkifanya masihara nyinyi.
Ehe.
Bwana ho pia kuzalilisha mwadhalilisha miguu, mwapa mikazi, mizito mizito kichwani lakini hakuna liwalo. Mimi nakufahamisha ndugu yangu, situmii maneno makali labda kukuona mpumbavu na una akili la.
Ehe.
Hii haichibu.
Sawa sawa. Yanifanya vipi?
Fanya.
Mhm.
Kisikilize vizuri kile unachoambiwa. Kama unaambiwa shuka lako sana, watumia shuka jeupe.
Ehe. Shuka la manjano katikati manjano kidogo hivi.
Sasa ogopa nini? Sana ni nyeupe shuka manjano. Wewe nakwambia wasiwasi wako tu kijana. Sasa wewe hebu ifuatie kiundani hii redio Nuru, ndio utaijua. Utamjua Mola wako kiundani. Mu A to Z utamjua. Na hapo mimi nakwambia inshallah siku ya kiyama Mungu sote tulioko ukumbini, Waislamu sote na hata waliokuwa hawapo, Mungu atatukutanisha pamoja peponi inshallah, tuseme amina.
Amina amina.
Sasa hapo ili tufike huko, yangu hebu hii nuru kuwa nayo mkono kwa mkono.
Ehe.
Mimi nakwambia hapa naamka nayo nalala nayo hivi nilivyo mie.
Ehe. Ehe.
Tuseme na hivyo.
Na nakusikia?
Alhamdulillah, sasa hivi ndoto nikilala misiku mitatu siachi japo msiku mmoja na muota mtume. Wewe ushawahi kumuona mtume?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ushawahi kumuona mtume kwanza?
Bado.
Sasa imani yako nuru. Ili rudi imani yako ndugu yangu.
Inshallah.
Ifuatie kiundani hii. Tena humu kuna vipindi vizuri humu. Kwanza raha yake kuna lugha za Kiarabu zafundishwa, kuna Sheikh Abu Ansari unajua?
Nani?
Abu Ansari.
Abu Answari.
Abu Ansari lugha ya Kiarabu, kuna Sheikh Mselemu, kuna Sheikh Salim Msabaha. Yaani vipindi raha hapo. Siku nyingine kuna vipindi vya vijana vifundishwa mambo tele chungu mzima humu.
Ehe. Mtume.
Hapo kusema kama moja tu kwa hii. Hii utafanikiwa hii ndugu yangu.
Ehe.
Sasa
Kumbe ilikuwa mimi nakosa raha.
tena wakosana udembo. Na siku ya kiyama hapo ukinifuata mimi ukanisikiliza na unaambiwa Allah haadhibu mpaka alete ujumbe, na mimi tayari kwa mjumbe kwako wewe.
Allahu akbar.
Kama lishakufikia hili basi lichukue kwa vizuri ndugu yangu. Hii ndio haikutishi, hii ya kuongoza. Na kama kuna wengine huko wana imani kwamba ati baada ya swala alfajiri watu isho kwamba mashuka nsanda, mfahamu vibaya, mfahamu vibaya.
Ehe. Shehe kama mie basi ilikuwa mimi napotea basi yani.
Basi inabidi sasa rudi nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Suru, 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 sitaki nililia sasa. Suru, sikiliza, suru.
Nilikuwa napotea shehe wangu, nilikuwa napotea kumbe.
Suru, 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 utakuja watu hapa mara
Shehe mimi nilikuwa napotea huko, hujaniongoza shehe wangu kila siku.
Suru, sikiliza. Suru. Hakika Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema na Mungu anapokea toba, milango ya toba bado wazi. Ukimwomba tu Mungu akusamehe, wallahi atakupokea toba yako. Sasa usikate tamaa, rehema za Mwenyezi Mungu.
Asante sana.
Wewe hapa wewe toba kwa Mwenyezi Mungu iliyo ya kweli, lakini halafu yafanye yote ya kheri ambapo kwa humu kwenye redio Nuru utasikia. Ukitaka redio Nuru, wajua ni 92.9 kwa Pemba, 93.3 kwa Unguja.
Ehe. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lazima suru utongokewa. Inshallah Mungu akizidi akuchunga.
Asante sana shehe wangu, asante sana.
Suru amepaswa kushukuriwa ni Mwenyezi Mungu pekee.
Asante sana. Sawa sawa.
Ushasikia?
Sawa sawa.
Basi tena hii redio situbadilishe, maana ni nzuri hii.
Ah, kwanza leo hii shehe.
Imenipa mengi.
Ah, ngoja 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 ngoja. Wewe na lo kweli njoo zako nyumbani unifundishe ti radio.
Basi ndio basi sasa ndio hivyo sasa hii redio wengi wanaongokewa kwa hii redio.
Sio tena shehe wangu, asante sana. Nakushukuru inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila lenye heri. Haya inshallah, asante.
Haya.
Asante shehe.
Haya.
Asante sana shehe wangu.
Haya.
Haya haya.
Ya Rabbi, muongoze waja wako. Sharudi kweli kweli. Hawa wengine wasionekana labda wenye wapumbavu. Mtu pengine atakaa mvivu aelimishwe japo kidogo. Kwa sababu mtu mwingine pengine kasahau kwamba ikiwa binadamu ukikumbusha kama hivi anakumbuka. Kama redio Nuru, itatupeleka peponi wengi wanaotaka, lakini kwa sababu kama hutaki ya ukitaka Mungu atakupeleka peponi.
Mzee Matimbwa.
Maana kila kitu kina sababu. Wendai motoni sababu, wendai peponi sababu. Alo mzee, usiachie redio Nuru, utafanikiwa maishani mwako duniani na akhera. Wanisikia? Kashasindikia.
Mzee Matimbwa. Mzee Matimbwa.
Matimbwa.
Hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unajua leo sina mengi?
Sijui.
Tangu juzi unaambia neno zito, nakaa nalifikiria, jibu nilopata unipeleke kwa yule shehe wako. Amechukua mwanangu Nuru.
Na maana wataka nikupeleke kwa shehe.
Ehe, si mimi wewe wajiba.
Lakini mimi nakwambia kitu kimoja. Usije ukanidupa.
Msilamu kwako mimi na moja kwa moja.
Matimbwa.
Ah, ndio.
Matimbwa kanilaza.
Kanipeleke kwake, utanijua wewe nani Matimbwa.
Twende.
Ka.
Twende nikakupeleke.
أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها
Matimbwa. Sasa twende nikakupeleke.
وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب
Kazana wewe.
Yesu mlemavu we baba, haya mambo tu korobani yangu.
Shehe Matimbwa, lakini nakwambia mimi nakupeleka, lakini usinitaje.
لا يستوي
Ukinitaja tu lalokukuta nila na mie.
فلا يحزنك قولهم
Unaogopa nini? Unafiki wewe.
Sina unafiki, ni nafiki vipi?
Sasa ujuae?
Na haswa
يسرون وما يعلنون.
Twende.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من
Aka shehe mnafiki.
wasikia vitu hivyo? Huyu si shehe, shehena.
Ngojeni.
ضرب لنا مثلا
Huyu mtu niliyokuambia ndio huyu.
من يحيي العظام وهي رميم.
Oh, ustazi. Oh, hapa ni wahia. Haya, nyanyuka. Ustazi nyanyuka.
Mimi nakwambia.
Nyanyuka hapa ni wahia. Tulia.
Mimi hapa kwanza mimi kuna
Tulia, tulia. Tulia.
msafu.
Msaafu tulia unafiki wako. Wewe ni shehe mzuri, mtu mzuri ustazi. Una nuru, mwanangu nuru unachukua?
Subhanallah.
Je, subhanallah. Wakati wa jamu hana ma.
Wasikia hivyo? Wasikia?
Hivyo hebu subiri kwanza.
Mzee Matimbwa.
Hebu subiri kwanza. Huyu hapa alipo, huyu anataka abadilishwe window. Hivi unavyomuona? Hii ni window XL kisha mzee, hebu nisikilize, subiri na nisubiri, nakuomba nisikilize.
Antukana huyo.
Samahani, nakuomba nisikilize. Najua huyu alivyokuambia pengine hana kheri na wewe. Ndugu yangu, kama hapa nakwambia sasa mimi nachukua
Nuru, Nuru Matimbwa mwanangu waswa.
Sasa mie nuru ni kweli, mie nuru na kesha na nje.
Wasikia? Wasikia hivyo?
Nuru na
Lakini
sika na nuru mie juzi isharudi mtoni.
Nilikwambia vipi?
la haula.
Changanya sasa jamani. Si mimi nakwambia jamani.
Tafadhali Nuru, Nuru kwa leo na mtu kufahamu zangu naamini wewe mnafiki. Na sikuwa tamani kuwe.
Sasa unafika huko.
Ufanye wewe huyu nakwambia wataka ufanye nini wewe?
Ni muwe. Nishakuamini tu.
Mzee, hebu subiri kwanza.
Mtoni
Wewe unakusikia nini? Hebu subiri.
hata
Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Hebu kwanza nakuomba hebu kwanza niachie kwanza. Mzee.
anzuri nawe nini?
Mzee, niachie kwanza.
Ami kidogo na shida naye huyu.
Huyu
Kidogo tu.
Bibi.
Subiri pale, subiri pale, subiri.
Njoo kwako,
Au humwamini?
simwamini
Subiri pale. Subiri.
Wamwachia huyo. Wataka sikiliza yule.
mimi mambo kuwa na wewe.
Hebu subiri.
Wewe kwa mwanao yule aliyochukua.
Ustadhi wangu. Au twende kwa kule basi. Tusubiri, ni huyu hakimbii. Hakimbii huyu hakimbii. Na mazungumzo naye kama dakika moja tu.
Akikimbiaje?
Kwa mtu kujua wewe.
Huyu nakwambia leti ingalikuwa mwanae aliyofanya hivi asinge kwambia hivyo, lakini yule pale naye pamoja naye.
Njoo. Huyu hakimbii, hebu Hapo hapo. Vijana tulieni, tulieni kwanza, tulieni.
Zungumzeni.
Haya, tusubirini hapa, haya ni mazungumzo tu. Hebu tusubirini. Hakimbii huyu mimi naye.
Ushaumia.
Eh?
Ushaumia.
Ustadhi. Huyu mimi mkimbizi jamani, hebu nieleweni.
Zungumzeni mzungumzeni.
Au huyo na mabwengo.
Mzee Matimba, hebu kwanza tulia hapo kwanza. Hebu tulie. Kwa moyo, kwa moyo.
Na huyo mkweo rafiki yangu.
Sasa ustadhi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuniongoza nikafahamu.
Tumshukuru sote.
Tusubiri huko, hebu kwanza ngojea.
Baba, wale mzee Matibu anakuambia vipi?
Isipokuwa
Wale watu wapanga njama kwamba ile suala we kwamba vipi uliwe mara moja. Wale watu wa shirika moja wale. We kama hujui.
Subutu, wasihangaike, tulia.
sasa mimi na mwanangu na kijana wangu, kwa hiyo nataka nimpeleke huko huko kwenye Nuru.
Huko inawezekana kwa sababu kule iko skuli tena mafunzo ya Kiislamu yanatolewa kule. Na ni vizuri sana kijana ukamshirikisha ukampeleka kwa Nuru kule.
Sawa. Kwa Nuru, eh? Basi inshallah.
Wasikia? Wasikia? Nakwambia kwamba pamoja nawe.
Nini?
Kumbe agenda yenu yote ni mwanangu Nuru. Baada kupata wewe pelekea huyu.
Mzee Matiba, Mzee Matiba, sikiliza kwanza. Nakuomba uniamini.
Hata
Sikiliza kwanza, sikiliza, sikiliza.
Mwalimu Sururu, Mwalimu Sururu, Mwalimu.
Na.
Huyu itakuwa kuna kitu bado kinasumbua kichwa. Samahani, samahani, samahani.
Tulia kwanza, hebu tulia. Tulia.
Hao nakwambia vipi? Shehe Matibu, hao nakwambia vipi? Washirika moja. Huyo ajifanya ustadhi tu lakini huyu shehe na si shehe. Huyu si shehe.
Hebu kijana tulia kwanza, tulia kwanza. Hebu tulia kama moja, eh?
Kuna kule hapa.
Mzee Matimba, kama kijana, kama mtu mzima, kama mtu mzima mwenzako, basi tulia kwanza.
Sio maana mimi sikuelewi.
atulia kwendo tu. Nini na kaza una. Yani kata mwakili mwana.
Tulia, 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 tulia.
Sasa hebu muelezee, maana mimi naona sifahamu huyo mtu.
Hebu sikiliza Mzee Matimba.
Na.
Ushanifahamu vizuri? Mimi ni mtu mzima mwenzako. Na mimi nilikuwa ni mpotofu kama wewe. Sawa, ningekuwa sawa ni huyu shehe.
Naam. Naam.
Shehe, nakuomba kwanza mwagie kidogo.
Ha.
Anamwambia nini? Aibu.
Hebu vipi?
Mwanangu huyo.
Haya, msikilize. Kama hujafahamu hivyo, msikilize.
Kumwagiwe maji.
Msikilize, msikilize. Hebu msikilize.
Mzee, sikiliza kilichopo kwamba nilipokuambia nuru pengine kuna fahamu nuru mtu. Lakini mimi nilipokuambia nuru sikukusudia huyo. Nuru ni redio. Ni redio ya Kiislamu. Imtoni Unguja. Na niliposema naifuata mtoni, wewe kuna vile labda kwenye mto kufulia nguo. Mtoni Unguja ni redio ya Kiislamu ambapo watu wengi wajifunza kupitia redio hiyo. Ukikuja kwenda sasa kuna watu wasikia redio, kuna mambo mazuri mazuri, kuna mawaidha, kuna Qur'ani, kuna vipindi tele vya kuelimisha. Hiyo ndio nuru yangu, si nuru mwanao. Sasa ukanifikiria vibaya.
Allah. Babu jinga kumbe ni bo. Ashaelewa tuna.
Sasa lakini unajua Sururu, kama nilivyokuambia juzi kwamba siku zote mtu pengine nia kufanya kitu ana, lakini pengine hajapata ufumbuzi.
Hapo
Sasa hivi unavyoniona mie kwanza si mkurugenzi wa Radio Nuru, si mtangazaji, ila ni mpenzi tu wa Radio Nuru, na hivyo ninavyopenda, kama mtaniamini. Kuna moja na kisu hapa. Ukichinja humu mkononi mimi sitoki damu. Mwatoka watangazaji ya damu ndio unakuta kuna Sheikh Ali Kubwa Zuberi tena pata tena si hapo tuko. Wakiendelea watu masalamu wale madamu wote wa Radio Nuru watoka nao. Watoka. Tena si hapo tu. Mkinichicha tena pengine watoka pengine Boss Nadiri na Sheikh Ali Saleh watoka huko. Anavyopenda. Tena hapo kunichicha mkononi, ukinichicha mguuni pia. Ile minara kule ile kule inaosha matangazo yote hatoka hiyo. Lakini kama mkononi kakaja kukopa.
Ustadhi, ustadhi, ustadhi.
Naam.
Mwagene ile alfajiri ile ilisomwa sana, eh?
Sasa huyu mwenzio
Ngoja sasa kwanza. Elimu kidogo shanigota. Ishanigota elimu yangu.
naam.
Nishajua kumbe Nuru ndo mwangaza wetu.
Mwangaza kwa umma.
Lakini huyu bilisi mtu ndo alishaishia huyu.
Halafu huyu samahani kidogo, usimwite bilisi.
Mzee Matiba, ina maana leo kunigeuka ni kama
Subiri kwanza, subiri kwanza. Wewe si bilisi. Unaweza ukawa mtoto wa bilisi au ukawa adui ya bilisi, inategemea.
Ustadhi. Mimi nitakufanyia bwana.
Kazi ya dini ngumu, jamani, kweli kazi ya dini ngumu. Naamini leo, lakini hii ni jukumu la hebu subiri kwanza kijana.
Hebu kwanza kijana wetu tulia. Mimi na mimi nilikuwa mbali kuliko wewe.
Sasuru.
Na nilikujia na nataka kuuzia redio yangu. Sikuja wewe.
Uingia
Sasa tulia kwanza.
wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah hakuwa ni mwenye kuadhibu mja mpaka apeleke mjumbe. Kwa hapa haji tena mtume, mjumbe ni mie au mjumbe atakao Sasa twakupapita tu, hakuna mtu aleno hakika maisha ye. Mimi hapa tena asiri pengine sifiki. Sasa wewe hapo mjomba hivi ulivyo hivi ufe, uenda vipi kwa Mungu?
Ustadhi nataka umwagie hasa, maana mtu hake hivi.
Allati waquduha nas wal hijara, ambapo kuni zake ni mawe na watu.
Na watu ikiwa wewe sivyo.
Sasa wewe utapewa kuni siku ya kiyama.
Kwa hivyo alivyo huyu moja kwa moja huyu.
Mwalimu wangu, hebu kwanza hiyo nafsi yako kwanza, wewe kunipangilia vipi siku ya kiyama? Au kwanza una hakika kama utaishi milele hapa duniani? Utaishi milele? Ah, mwangu nafsi yako wewe haikudanganya, ishakumbua. Wewe utaishi milele hapa duniani?
Mimi nakwambia anaishi milele.
Wangapi huko waliokuwa matajiri wasifika na Firauna na ulimwenguni wote, kankufa kifo kidogo tu kuliko ile nani vile videge unavyotega kwenye susu, kankufa kwa mtego ya kipumbavu. Seuze wewe huna lolote hapo nyumbangu.
Mwanangu, usijidanganye, hiyo ndio amali yetu. Mimi kwani mjinga, ukinichukua kushawishi na wewe kubali, ukastaki kwa Mwenyezi Mungu uko.
Ndio amani yetu. Mwalimu Matibwa. Mwalimu Matibwa. Mwalimu Matibwa. Jamani, ujumbe mimi ni kutoa, kwenu ni kutekeleza. Sawa? Kwa sababu sasa tunaambiwa tu kumbushaneni, hakika ya kukumbusha inaofaa wenye kuamini. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Sasa subiri kwanza.
Shehe, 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 usimbakishie talifu ile alifu basi usimbakishie.
Mwalimu. Sasa hebu nakuomba kaa hapo ulipo na wala si baadaye, kwa sababu hakuna neno hakika maisha hakuna. Usijiamulie baadaye. Hapo sasa hivi wewe ndio bangu. Ibada zako ukizifanya wakati bado kijana, hata kwa Mwenyezi Mungu zitakuwa zinakuwa zani. Usijitetama kwa sababu ukiwa mzee huko ndo hajaacha ufisadi. Hapo sasa hivi jamangu, nakuhakikishia. Hii najua kuna watu wengine wanasikia Babu Mali huku Zanzibar, baba hadi Zanzibar Babu Mali.
Ndo anemuiga sasa huyu.
Sasa wewe ukishakufa siku ya kiyama, sisi tutafukuliwa na Sheikh Msele Mungu Sinawiri na watu masalamu wengine, watu wa kheri, watu wale. Wewe ndafukuliwa na watu Babu Mali, upumbavu gani? Ndio nafsi yako hii, nafsi yako hii. Zungumza nafsi yako siku ya kiyama. Siku ya kiyama jamani ni siku moja ngumu sana.
Sawa. Sawa, tumekuelewa ustaz.
Basi hebu badilika, badilika, badilika. Alafu pia mbona viongozi viko vingi tu, kuna hii Radio Nuru hii. Ukisikiza vitu vizuri vitakuelimisha duniani na akhera.
Shehe huyu ansoma bansoma kazi.
Au sio? Sasa we niona mimi ni mpumbavu, niona mimi sina ubora, bora mjusi, bora hao mamale, si ndio manani hao ukoje wakanipuzia. Ukumbushe siku zote ami unaamini kwanza unaamini
Nisha naamini na
Shehe, shehe, kama iko imejificha mwage tena.
Aya, sasa ilobakia hapa kwamba kila kitu kinakuwa na sababu zake, na unaambiwa ukilipenda tunda upende na mti, si ndio hivyo? Sasa mimi hivyo unavyoniona, mimi tayari mfilisike kwa ajili ya kuichangia Radio Nuru, kwa sababu kile ndio tunaita ni Islamic station, kile ndio kituo cha Uislamu. Sasa mimi kwa kuwa mtu akifa mambo yake yote ya sita isipokuwa mambo matatu, miongoni mwa hayo moja hapo ni sadaka yenye kuendelea.
sasa
Kuntoa sadaka unaweka kule wewe kushakwenda siku ya kiyama, matangazo yako ni bado endelea huku na wewe unapata fungulo. Lakini binadamu hakuna akili hizo, sio kwa nini wamkuta mtu ana 200,000 na
Ustazi, yashanigota. Na kuku moja kwa watoto nawauza napeleka mchango Redio Nuru.
sasa lazima jamani, tusifanye masihara hapa. Kuna watu wana misi, kuna wengine wana 200,000 mfano na 1,000, basi ile 1,000 ndo achangia, 200,000 ndo achukua. Imani yake kwamba kantoa 1,000 kambakisha 100,000. Huyu sio ile 100,000 ndo tunaitupa, ile 1,000 ndo unayo, unachokipeleka mbele kirudi.
Shehe, nimekuelewa.
Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri na mawaidha yako amenikaa kichwani kuanzia hivi leo. Kuanzia hivi leo huyu Babu Male mimi namsaliti.
Naam.
Kwa sababu Babu Male hana maadili mazuri katika sisi waje wa Mwenyezi Mungu.
Baada ya Mwenyezi Mungu
Wamekuja kutupotoa tu.
ndio amekuja kutupa hii dini na watu wengi.
Na isitoshe.
Sasa lazima na sisi tuilinde wenyewe. Hivi vyombo vinavyotulinda hii dini yetu tushikamane navyo, tusikate mkono. Jamani, jamani, siku ya kiyama jamani, kuna adhabu jamani. Msinione Allah anatuambia alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi thumma la yutbi'una ma
Wasikia vitu hivyo? Wasikia vitu hivyo?
Nishanikaa mie mwenzio. Shehe.
wala adhan
Basi basi shehe, basi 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 shehe wangu, shehe. Shehe wangu.
wala khawfun alaihim wala hum.
Sadakallahu alazim. Sadakallahu.
Wenye kujua maana ya aya hii, wallahi lazima ulie, na kama una kisanduku kibumbuki nini kiziwi vyote vilikuwa vileta, lakini hatujui jamani.
Shehe. Ehe. Shehe basi utakuja niliza tena mimi shehe wangu.
Basi jamani, tusilieni jamani, tuichangie na tusikie
Mimi nisharizika. Huyu alikuwa mpumbavu na huyu kanzidi.
hapa
Lakini sasa tutashukuru kwa washanyoka.
jamani. Nahisi Mshakubaliana na hili jambo kwamba tulipotoka ilikuwa tumepotea. Sasa hivi huku jamani tulipofika, hebu tushikamene hii redio. Kuna mchango, tupelekeni mchango. Msitegemee kwamba eti nani wale au nani si Messi, si Cristiano Ronaldo, eti watoke huko waje huku waseme we want to donate Islamic station in order to be hata siku moja.
Hawaji waje huku, hawaji hata siku moja.
Kwa sisi wenyewe ndio tuichangie.
Inshallah.
Tusipochangia sisi changie nani?
Hayupo hata mmoja isipokuwa ni
Basi tuamkiane na wao wengine huko jamani.
Shehe leo na kukuna ndevu sana, mwangia malaika unaambiwa.
Asante sana, asante sana.
Sheikh, we Matimbwa, mzee Matimbwa, wewe ilikuwa bado ujinga, kwa sababu kabla ya kukwambia maneno yale pale, jichunge mwanzo, baadaye ndio ujifanye, lakini ulikuwa huchungi yale masala nayokwambia mie.
Tatizo kuna ibilisi mtu na ibilisi yule alio kwa Mwenyezi Mungu zaidi yule shetani. Wewe ibilisi mtu kilishawishi.
Yaliyopita tusiyarejesheni.
Sasa
Sisi tushafika ukurasa mpya sasa hivi. Na hisi kila mmoja kashajua nafsi yake ilipo. Tunakuwa bali insani wala nafsihi basira. Kila mtu kinachokiingia anakijua. Lakini wewe kaombe toba ya kweli tu, Mungu atakusamehe. Tufungue kurasa, usirejeshe tena nyuma huko tushapita.
Sawa shehe.
Sasa
Huyu kwanza leo ushamwona huyu?
naam.
Sisi tushakubaliana, lakini huu chafu huu kuanzia hivi sasa tunapondoka hapa.
Huyu
Kama saluni, kama tunampeleka popote, lakini hayatoe haya.
kwa sababu sasa atajikomiti mwenyewe. Kama kashakubali kikweli kweli, kwa sababu hakuna kulazimishana.
Ehe.
Tunakumbushana tu. Sasa kijana wangu, usikubali saa moja lijalo ikawa bado zile ziko kichwani kwako.
Eh bwana, mimi nakimbilia redio yangu nafungua kwanza.
Haya.
Sawa?
Naam.
Halafu ami, sikiliza.
Naam.
Kama zimozo zile alfajiri anazoja yule shehe mwagie, mimi na hawa kwanza.
Haya, nitakuja yani nitapeleka taarifa kule Radio Nuru weke kwa wingi vile.
Haya.
Haya, sawa. Naam, Mwalimu Matibu.
Shehe, nakushukuru kwa Mwenyezi Mungu. Mungu akujalie, akupe afya njema sote na Waislamu atupe hali njema.
Atujalie atupe hali njema sote. Naam.
Hii ndio nuru hii tuifate.
Naam.
Tuache redio magoma, kumbe haina maana yoyote.
Tuifuate ndio. Hana maana yoyote.
Sawa?
Naam.
Na utangaze umma sio mie tu, umma wote.
Wote
Waangalie kichwa lao kwenye redio Nuru, mwangaza wetu.
wa umma. Na ilikuwa mwangaza kwa umma.
Ama ndio kunikosha eh?
Unajua mzee Matimbwa, ile inaitwa Radio An-Nur, mwangaza kwa moja manake. Maana yake mwangaza si unamulika. Kama kuna kiza huoni, ukikumulikia kama kuna jema ulifuate.
Na mwanangu Nuru ajapo masomo yasomeshwe.
Nakwambia hivyo sasa halafu kirosa.
Ustaz, nakuomba radhi.
Naam.
Unajua ilikuwa yule ni shetani tu amenipitia.
Usiombe lazima, yani aliyopita si ndwele. Hii ni mambo ya kawaida, ni changamoto za kawaida.
Sasa lakini niko chini ya miguu yako ustazi.
Subiri sasa, nani kwanza. Unajua kushukuriwa
Wakushukuriwa ni Mwenyezi Mungu.
Allah peke yake. Kwa hiyo sitamani tena wala usije ukajaribu kupiga goti mbele yangu.
Sawa.
Utakuja nifanya ni yani nije nisije nimwambie Mungu vipi kwa umepiga goti, usifanye hivyo.
Sasa
Mshukuru Allah kwa kukuongoa.
basi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia nikaotoka katika masala ambayo kwa hayaeleweki nikaingia katika masala ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndio la kuliomba, na sisi vijana wote au mpaka wazee wetu tunaipeleka. Huu ni ujumbe, usije ukaona kwamba hapa tumetoa tu. Huu kuna ujumbe maalumu ambao kwamba sisi binadamu tu wakosefu, na ili ulijue kwamba wewe ni mkosefu, basi lazima utateleza. Si kwa hilo mmeelewa. Ustaz, na kuachia masala yako, na kuanzia hivi leo mimi na wewe tuko pamoja.
Naam.
Sasa hivi mimi naenda kuyakata haya manywele.
Basi na utafanya jambo moja la yani zuri sana. Sipendi siku ya kiyama tunafufuliwa wengine katika mfufuo mzuri, wewe unakuja kufufuliwa hali ya kuona kibanda cha njiwa hapo juu. Yaani kafanya haraka ukiondoshe ndugu yangu.
Basi sawa shehe, inshallah.
Asante sana. Asante. Ama Allah ndio muongoaji na Allah ndio mtengenezaji na Allah pia akitaka kuharibu ndio mharibuji, na akiamua Allah hakuna wa kutengeneza au hakuna wa kuharibu. Ndugu zangu, sote kwa pamoja hapa, najua iliyotuleta ni dini na ni imani. Nyote mliohudhuria katika ghafla yetu hii ya leo, kwa nia zenu na nafsi yenu kwamba mnakuja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah awalipe ujira uliokuwa mwema, na inshallah siku ya kiyama tufule wote hapa wakati tunaelekea peponi, tuko nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tunajua hapa ni duniani. Wanaosema maneno ya Kiswahili kwamba dunia ni uwanja wa fujo, kila mtu ana lake, sawa, lakini kila mtu pia ana akili yake na nafsi yake.
Kwa hakika nafsi ya mja inamwamrisha mtu mambo maovu, hakuna nafsi inamwamrisha mwenyewe mambo mema isipokuwa nafsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tu. Kwa hiyo sisi jamani, tuna kazi kubwa sana ya.
Kila aliyechangia Mola umlipe mema, na walioianzisha Rabi uwalipe jana, Rabi uwalipe jana.
Kila kitu karaha kwetu ni furaha, nuru kuichangia.